Nilikuwa na rafiki yangu, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho aniletea.
Na sasa mimi rafiki yangu, mimi ukiona nimekuja hivi, mimi kuna matatizo inaniandama sana rafiki yangu. No. Mi nimeona tu mimi niende Amerika. Mi siwezi kukaa huku rafiki yangu.
Uende wapi?
Mi naona tu niende Amerika.
Uende Amerika. Ndio nimejua tumeona hizi kona kona zimekuja nazo hapa, kuna kitu unataka. Unaona?
Si hivyo rafiki yangu.
Eh.
Imagine mi nalala kwa nyumba alafu watu wananitokea tu, mtu ananitokea. Nikienda huko ananifuata, nikienda huko ananifuata, imagine.
Wewe unaangalia movie sana, utakuwa unaangalia movie sana.
Sasa mi rafiki yangu, angalia wewe fanye hivi. Mi nataka tu nisaidie hata kama ni 50,000. Nikopie tu 50,000, mi nataka nihame hivi. Sitaki kuonekana tena kwa hii mtaa.
Wewe unakuja hapa kunikopa mimi 50,000 mimi? Oya, hakuna urafiki wa hivyo, sawa?
Lakini mimi nakuomba tu.
Ah ah. Pesa zangu nyingi huwa ulipe. Mimi mwenyewe nalala hapo kutengeneza pikipiki, hata pesa nimepewa deposit nishatumia.
Angalia right, nitakurudishia hata nikifika huko, nitakutumia na visa. Nitakutumia na visa rafiki yangu.
Eh. Ona amka enda, ona tusikopane, toka enda. Toka.
Kwani tulikuwa tunakosana tena rafiki yangu?
Sio kukosana kunikopa sasa wakati mimi na shida za pesa na hiyo uchumi. Toka bwana.
Bwana, sasa eh?
Isikuwa hivyo ni wewe aje bwana. Niwe vipi?
Sasa kwa nini unanifukuza rafiki yangu?
Ah, ah, amka bwana, amka. Potea bwana. Eh.
Ona rafiki yangu.
Ona niko na shida nyingi, usiniongezee shida zingine bwana. Apotea bwana. Wewe. Mimi niko na shida, mbona naongezea shida zingine? Pikipiki sijamaliza, shida zingine. Kukopa kukopa. Wewe potea bwana. Ai. Where's my things I want to do my bulldozer? What's this?
Ah, we. Ni kidogo. Kidogo rafiki yangu. Rafiki yangu, lakini wewe sijui unakuanga aje. Mbona unakulanga birika maji? Nakushangaa rafiki yangu. Yaani unaenda kunigombanisha tu karibu na kazini kwako bwana rafiki yangu. Hivi si vizuri. Mimi nimetaka msaada kutoka kwako alafu wewe unanigombanisha namna hiyo. Kweli rafiki yangu? Eh?
Unajua kuna siku tulikuwa tupiga story pale akaniambia wewe huwa hausikii, lakini kabishana nikabishana, hausikii wewe ni nuksi bwana. Ah. Wafuatilia fuatilia maisha ya watu nini wewe?
Bwana rafiki yangu. Si ati hivyo, mimi nilikuwa nataka tu nisaidie na shilingi 50,000. Mimi nataka kwenda Amerika rafiki yangu. Mimi sitaki kukaa huku lakini hata nilikuwa niende leo na mtoto wangu.
Shilingi 50,000 unaongea ni kama kitu kidogo wewe. Oh, watu tupambana, huruma sio malezi bro. Sawa? Huruma sio malezi.
Kwani tena tumekuwa tukigombana rafiki yangu?
Sisi tukigombana ni pesa sikupi sikupi. Hakuna pesa ambayo mimi nakupatia, sawa?
Usifanye hivyo rafiki yangu.
Hamna wale uko nimekuwa na shida nyingi tena hapa niletea shida, si ndio? Au umetuma bro uje niletee. Ah, ona achana, wachana mimi bro. Tusijuane sawa? Tusijuane, potea nami nipotee.
Fanyia hivyo rafiki yangu bwana.
Ona tusijuane sawa? Tafuta wewe mtoto wa kiume tafuta.
Mambo zenu.
Poa.
Mambo Nicole.
Poa.
Mambo.
Poa.
Mbona mmekaa hapa peke yenu?
Hebu kuja ukae. Njoo keti kwanza.
Ehe, niambieni sasa.
Sina.
Niambieni.
Mpigishe Nicole ile story yenye ukaniambia nikija kwenu.
Stori gani?
Ile yenye ukaniambia Mariam yuko uhai.
Oh, nimekumbuka. Haya, Nicole.
Ehe.
Sasa nikwambie, kuna siku mimi nilipatana na Mariam kule chini mtoni kule.
Sema.
Mimi nilikuwa siamini, watu wanasema eti Mariam amekufa na Mariam bado ako uhai.
Niambie.
Mi hata sikuamini hao watu wenye wanasema akina Rose eti Mariam amekufa.
Alafu
Sasa kuna siku nilipatana na Mariam kule chini mtoni. Wajua nini?
Huko chini mtoni nikamkuta Mariam. Nikimuita hivi Mariam amepotea. Kidogo kidogo nikasonga mbele, akasimama akasema alikuwa ananichezea. Wajua nini? Alafu Mariam akaniambia kwamba alikuwa sijui hajakufa, bado ako uhai, ni vile ana sijui alikuwa anafanya nini, mimi hata sikumuelewa, lakini Mariam hajakufa.
Sasa nikuulize, hiyo senye alipotea ulimuona?
Nilimuona tena vizuri.
Alipotea alafu akarudi?
Alipotea akarudi akaniambia eti alikuwa anacheza.
Kucheza gani hiyo? Mwenye mtu anaweza potea alafu akarudi.
Tuambie.
Pale chini mtoni pale nilikuwa ni mimi na Rose tulikuwa tutembea. Sasa hiyo siku mvua ilikuwa imenyesha forever. Sasa tukapatana na mtoto analia amewekwa kwa kibeseni.
Mtoto?
Hiyo inaonyesha ishara mbaya.
Na hata nimekumbuka ilikuwa hivi ameniambia atakuja. Sasa namngojea najua anakuja na hakuji.
Alafu usiku nilikuwa nalala nikaota ati Mariam amekuja. Mariam yuko uhai.
Mariam.
Hey. Basi nyinyi wawili mnaniambia Mariam ako uhai. Sasa sijui.
Mariam ako uhai we. Kama umedanganya huko na kina Rose amekufa, usikuje kutudanganya pia sisi. Jueni rafiki yetu.
Sasa mimi najiuliza hiyo senye uliniambia Mariam alipotea na ukamuona, hiyo ni mchezo gani yenye yanamaanisha?
Maybe ni mchezo, usichukulie kama alikufa. Mariam bado yuko uhai.
Alafu nikafanyika. Ivy, kutoka ile siku tuachane, ushaonana na Sandra?
Sandra sijapatana na yeye. Na nikuulize Ivy, ni kweli Mariam alifariki?
Mariam alifariki kutoka ile siku Sandra aseme Mariam anamtokea tokea. Sabrina, itabidi twende tukamtafute Mariam.
Basi kesho nitawapeleka mniamini.
Haya.
Mariam, wajua nasikia raha tumekutana, sababu sikujua kama tutakutana tena.
Si mimi nilikwambia tutakutana tena, lakini hakunisikia.
Oh, sawa basi. Mamako yuko wapi Mariam?
Hii boma inakaa imetulia tulia, na leo asubuhi nimemwacha mamangu hapa. Sasa anaweza kuwa ameenda wapi?
Labda basi ameenda kutafuta. Sababu alisema siku 3 hujaonekana nyumbani.
Mimi nimemwacha mamangu hapa asubuhi, sasa sijui ameenda wapi.
Ma! Ma!
Mariam, kuna siku nilikuja huku kuulizia nikampata mamako yuafagia. Nikikuulizia mamako yuasema hauko siku 3. Mariam, hujaonekana nyumbani. Kwani ulikuwa wapi?
Ama ile siku ulikuja ulinipata mimi nimeenda kuchukua mboga huko shambani.
Mariam, mboga gani na mamako aliniambia siku 3 Mariam hujaonekana nyumbani.
Sasa tuchukue chai. Sawa.
Mariam, hata leo ilikuwa faini kuja na marafiki zangu wengine ili tukuone, lakini mi nimeona nimetembea kwao hawako. Na Mariam, story yenye natembea huku nje inasemekana wewe ndo umekufa.
Mimi nimekufa na hapa waniona Sabrina. Mimi nimekufa mimi. Hapa mbona ongea na mimi kama mimi ninakufa?
Mariam, nataka uniambie ukweli nisibaki tu yani hizo story zinaniumiza moyo Mariam.
Sabrina, mimi nishakwambia waniongea na mimi. Waweza kuongea na mtu amekufa? Mimi sijakufa mimi. Ama ukinichuna
He, Mariam, mi siamini. Wajua kwa nini Mariam? Huku nje waharibiwa jina. Basi kama hujakufa nenda mbele yao ukaseme hujakufa Mariam.
Mwanzo ni wakina nani anasema nimekufa?
Mariam, hata mi siwezi kuwataja juu ni wengi wanasema hivyo.
Sasa mimi ukiniona, hebu nichune, nichune. Siwasikia, mimi nimekufa mimi.
Mariam, lakini ile siku uliniambia utanionyesha pale unaishi.
Sabrina, si nimekuleta mpaka kwetu, bado hujaamini hapa ni kwetu. Si ile siku ulikuja ukampata ule mama, huyo mama ni mamangu, ama bado hujaamini?
Mariam, na kule pali tumepatana ni wapi?
Kule shambani kwetu, lazima nene nikaangalie kunaendelea nini.
Mariam, sawa basi.
Sabrina, mtu asikudanganye nimekufa. Si unaniona hapa sijakufa?
Sawa Mariam, lakini jina yako inaharibiwa.
Sabrina, na wale ambao wanasema nimekufa nitawaonyesha.
Mariam, mwanzo huyo Sandra na Rose ndo anasababisha hadi watu waseme kwamba umekufa.
Ah, Sabrina, sawa. Acha niingie ndani kwa maana namgoja mamangu. Kwa maana masaa zimeisha na kesho ni shule.
Sawa. Bye. Tutaonana kesho shuleni.
Sabrina, mi sivuki mtu kwa sababu ile kitu yenye niliona. Basi mi acha nirudi nifanye kazi zangu.
Shell, hata nimesahau kukuambia, jana nilikuja kwenyu nikakukosa we na Nicole, na tuliahidiana kwamba tutakutana alafu tuende kwa kina Mariam pamoja. Mi nikabidi nimeenda peke yangu. Sasa singewangoja, mi nikabidi nimeenda peke yangu nikampata Mariam, bahati mbaya tukamkosa mamake.
Sabrina, unasema ulienda kwa kina Mariam peke yako ukamuona na mukaongea.
Hadi nikamchuna na msimharibie Mariam jina lake.
Raitu, yani Raitu mimi kweli kabisa anaweza kunifukuza namna hii kweli, akataa hata kuongea na mimi kweli Raitu. Ngoja tu, wacha tu. Haki ya Mungu, Raitu atakuja kunio.
Dr. Bella Babake J mwenye Mgota.
Lakini wewe Shanteli wewe, siku ile nilikutuma alafu ukakataa kwenda penye nilikutuma. Sasa tena unakuja unaanza kunigotea. Mimi hata stori zako nilikuwa nimekata kwanza.
Ni vile tu nilikuwa na haraka ndo maana. Je, hiyo siku nilikuwa nimetumwa na mamangu, alikuwa ameniambia nisipoenda huko kwenye yuko atakuja na atanifungia ndani. Sasa ilibidi tu niende ndo nikuje kwako, lakini nilikukosa.
Wewe Sandra, unajua Sandra wewe unapendanga kunichezea sana Sandra. Eh? Wewe ulikuwa unaenda na hiyo njia mimi nilikuwa nataka nikutume. Alafu ukanionyesha kichwa ngumu, yani ni kama yani unanidharau mimi. Eh? Alafu nyinyi mnacheza sana na mwanangu. Je. Haya, niambie, ni kitu gani imekuleta hapa?
Mimi kenye kimenileta hapa niko na deal, na ukimaliza deal yangu vizuri iende vile mimi nataka, nitakupea pesa na uende kwenye unataka.
Ati niende penye nataka? Na deal? Deal gani? Eh? Na wewe umejuaje mimi kuna mahali nataka kwenda? Eh? Umejuaje?
Kuna siku nilikuwa napita pale kule funda ya kutengeza pikipiki, nikawasikia mkiongea tu nitaka kwenda US, uko na shida ya pesa ambayo ni 50K.
Mhm.
Niliona nikija kwa kuja hapo kuwasikiza ama nikuite, nitaona kama vile nitawa interrupt. Mimi nikapita.
Yaani wewe ulikuwa unapita ukasikia mimi naitisha 50K. Oh. Sasa Umesema ni dili gani hiyo?
Sasa nilikuwa nakuuliza, unajua mtoto hivi amslim nani kama mchocolate mchocolate hivi naitwa Sabrina.
Naam. Sabrina. Sabrina, Sabrina. Ehe, amefanya nini Sabrina?
Nataka umteke nyara umlete pale maskani.
Nimlete maskani kwako.
Maskani kwangu.
Alafu nikimleta utanipatia nini?
Ah, si pesa yenye unataka 50K uende kwenye unataka.
Sasa wewe sasa ndio mtu tunaweza kusaidiana sasa. Sasa wewe tunaweza kusaidiana na wewe vizuri kabisa sasa Sandra. Sasa mimi hiyo kazi ni saa hii niondoke niweke bagi yangu nifanye haraka haraka saa hii ama ni lini tunaanza?
Mimi naona tufanye leo kwa sababu ule msichana huwa sasa saa hizi ni kama maybe anatoka kwa rafiki yake ama ametoka mahali. Wewe apenda kupita ile njia ya mtoni kule.
Huwa anapitanga na nje ya mtu.
Eh.
Sawa, tusipoteze wakati. Wewe fanya hivi. Wewe twende tumtegee. Tukimuona, alafu wewe niachie kazi yote mimi nitafanya. Sawa?
Sana kuaminia.
Kazi kwa mpito. Kazi kwa mpi.
Pigi.
Twende zetu.
Baba J, hii njia ndo huwa Sabrina anapitia. Huwa anakuanga na njia mbili, ile ya kule na hii. Na niko sure hii njia ndo atapitia kwa sababu ile ya kule hatujamuona.
Wewe ukuwe sure na kama anapita na nje kwa sababu tumeenda huko tumemkosa. Na mimi sitaki unipatie makazi za kunichosha chosha hapa. Unanielewa lakini?
Mimi niko sure atapitia na hii kwa sababu asubuhi nilimuona akienda kwa rafiki yake.
Wacha tumsubiri tuone. Mimi nina uhakika unaniambia mambo ya ukweli na najua hunidanganyi.
Sawa.
Ukiwa unanidanganya Shateli, itakuwa 100,000.
Sikudanganyi.
Ushapita kitambo, wewe unaniambia tu atapita na nje haya. Ole wako asipite utaona. Unajua mimi sipendangi makazi kama hizi makazi unanipatia. Ako wapi?
Niacheni! Niacheni! Niacheni!
Sabrina. Sabrina. Unajua mbona uko hapa? Mbona ulikuwa unaingilia mipango zangu? Mpaka unafanya hata zifanikiwe.
Niacheni jameni, tafadhali, mbona mnanifanyia hivi?
Nakuuliza wewe msichana.
Niacheni, niacheni jameni,
Ongea. Kwa nini unajifanya wewe kichwa ngumu sana? Unataka kushughulikia mwenzako?
niacheni.
Eh? Hebu tuambie ni kitu gani imekuleta hapa?
Hakuna,
Hakuna. Sasa utajua ni nini imekuleta hapa. Sandra, tumwadhibu proper huyu.
niacheni jameni,
Tumwadhibu proper huyu.
niacheni.
Mimi naona tumpige viboko. Ashike adabu mtoto.
Hapana, huyu tukimwacha tutakuwa tuko tabani. Huyu tumalize, tumuue huyu. Tusipomuua tutajiletea shida kubwa sana. Tumwache kwenye hili jengo wiki 2, likifunguka tutakuja kumchukua. Maana huyu tukisema tumwache aende tutapata matatizo makubwa sana Sandra.
Baba J, hapo umeongea.
Ndio.
Shikilia viboko.
Niacheni, niacheni jameni,
Tukuache nini? Hebu nyamaza. Kuja.
niacheni.